Kikubwa sasa serikali tunakwenda kufanya utafiti, kwa sababu tumeona kwamba shughuli zinazofanyika huku nyingi ni za kilimo na mifugo na iliyoathirika ni ardhi. Sasa serikali tunakwenda kukaa na wataalamu wetu kwenda kutafuta sample za udongo ili kuona namna ambavyo kama haya maeneo yaliyoathirika yanawezaje yakafanyiwa utafiti na yakaweza kutumika kwa shughuli zetu nyingine zikiwemo za kilimo, mifugo na hata makazi. Kwa sababu hatuwezi jua yale matope na madongo na mawe na yaliyotoka kule yanaweza akaja akaleta athari kiasi gani. Ingawaje mpaka sasa hatujajua hivyo, lakini tutakwenda kufanya utafiti ili tuone kwamba ardhi hii, na nadhani moja miongoni mwa wizara ambazo zinahusika na hili ni wizara yetu ya mazingira. Tunahusika katika kuirejesha ardhi ambayo imekata tamaa ili kuileta katika mazingira kwa sasa inaweza ikazalisha. Lakini kikubwa niwaambieni kwamba serikali yenu iko vizuri, serikali yetu iko makini, na tutahakikisha kwamba tunashirikiana na wana HANANG na wote ambao wamepatwa na mtihani huu ili kuona namna ambavyo tunaweza tukashirikiana na tukawafariji na tukaendelea Watanzania kuishi kwa amani, upendo, utulivu na usalama zaidi.